Makofi na vigelegele. Basi ni heshima yangu kuomba wamama na mabinti pale mlangoni kuna kasongi kamoja, sijui kama DJ anako. Baba akisema ndio, nani akata? Eh? All right. Wote. Wewe. Sijasikia vigelegele kina dada. Masanja kio, masanja kio, masanja kio. Hey. Audience. Asante sana studio. Asante sana studio. Wapi kelele ya Violet? Kelele ya kwanza kwa Vai. Kelele ya pili kwa Vai. Kelele ya tatu. Haleluya. Sasa mnaweza kukaa. Wadada mlioko kanisa hili, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wanangu wazuri. Nasema hivi, Daniel Mwasha, hebu inua mkono wako wa kulia juu. Wadada wanangu wapendwa wazuri, inawezekana ulikuwa kwenye maombi, umeacha chakula siku kadhaa, kashawaiwa. Haleluya.
Bibi wapendwa mbele zako, maana uliwateua na ukateua siku hii ikawa imetengwa kwa ajili yao. Injili ambayo imehubiriwa leo inathibitisha ya kwamba hawa ni watumishi wako, umewaandaa ya kwamba vile punda ilivyotandikiwa ikiingia kwenye mji wa Jerusalem, hivyo hivyo ndivyo umeandaa watumishi wako. Siku yao ya harusi itafana mbele zako. Wanapovalishana pete hii, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo wakamiliki utakatifu wako, wakamiliki nguvu zako, wakamiliki upako wako, ya kwamba chochote kinafanyika kwa madhabahu inakubalika mbele zako. Na Biblia inasema ya kwamba chochote Mungu ameunganisha, shetani ama mtu yeyote yule hawezi akatenganisha. Ndoa hii ikakubalike mbele zako, ikakubalike mbele zako. Vile Joseph alikuwa ameengage Mary na baadaye akataka kumuondokea, uliwateua kuwa kwa ndoa. Tunabariki pete hii na kusema kwamba imetakasika mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Biblia pia inasema mkinikubali mbele za wanadamu, nitawakubali mbele za Mungu Baba yangu. Leo wameweka nadhiri mbele zetu, ikakubalike mbele zako kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mtu aseme amen.
Hayo makofi nilikuwa mnapiga au mnajaribisha? Haleluya. Haleluya. Tafadhali moja. Sijasikia shangwe la goti. Sijawazoea hivyo Free Church. Hayo sio makofi yake. Wapi shangwe na vigelegele?
Wow. Wow. Hilo ni jambo amazing. Mwanangu vai, wala usilie uondoe makeup. Kausha vizuri, Bwana ametenda. Sawa mwanangu. Yaani Mungu amefanya, leo ni kusherekea. Vifungo vimefunguliwa. Sio siku ya chozi mwanangu, acha makeup ikae hapa, tunataka kupiga picha. Haleluya. Na kwa ajili hiyo basi, nataka niwaambie kama kanisa muelewe na wote wanaotufuatilia live ya kwamba kuanzia dakika hii ninapozungumza na wewe, kwa idhini ambayo Mungu ametupa kutangaza tukio hili, naomba kanisa zima tusimame kwa miguu yetu, maana sisi tu mashahidi wa tukio hili na wewe watoto wetu hawa. Basi kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza leo ya kwamba Daniel na Violet ni wachumba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Sasa mwanangu Vai, sasa hivi tunapiga picha. Geuza huo mkono wenye pete. Bwana ameshafanya. Geita wajue. Sisi church ili hatucheleweshagi vitu. Weka vitu. Haleluya. Umetabasamu kidogo mwanangu. Yes, tabasamu. Jiachie mwanangu, Mungu ashajibu. Haleluya. Badilisheni pose kidogo za picha jamani, zitoke tofauti tofauti. Mtaweka tu hapo begani angalau. Na mchungaji tupo hapa madhabahuni, tuko hapa. Tusikoseshane afya. Haleluya. Mmepata picha nzuri jamani. Fanya kama unaibusu kidogo pete ili ilindwe na damu ya Yesu.
Nimekombolewa na damu yake, kombolewa na damu yake, na damu yake. Nimekombolewa na Yesu.
Haya, tunamaliza namna hiyo.
Kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka,
Wakati huo Vai mkijiandaa.
kulionesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake.
Studio, asante sana. Asante sana.
Where my Highlanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my Highlanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see you.
Hao ndio Vai team hao.
Come on, Jehovah's here.
Asante sana studio. Asante sana, tupate picha pamoja. Aha. Huyo ndo Shemasi kiongozi. Safi sana.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Wakiwatia moyo katika hilo tukio ambalo liko mbele. Wanasema hakika mtaweza. Sisi tumeweza. Ninyi mnashindwa nini? Na wakati mko na Yesu. Studio. Asante sana. Safi sana. Asante sana. Naomba tujipange hapo. Tupate picha nzuri. Elshadai. Hizo hela jamani mzikusanye. Studio. Studio. Asante kwa usalama ya migongo yao. Naomba tuishie hapo. Asante. Manake tena mambo tena ya kwanza kwenda tena hospitali sasa hizi.
Studio warejeshe sasa.